Maisha.
Bila shaka ni Maisha Asubuhi News Extra, ni saa 1 dakika 25 zinakatika. Mimi naitwa Wycliff Okumu Dalma Sakali.
Bila shaka.
Na tuko na msomaji wetu wa habari Rasas Kibon. Kibon, vipi ndugu yangu, umeamkaje this morning bro?
Nimeamka vyema. Hali shwari.
Hali shwari kabisa. Kijibaridi cha Nairobi kidogo akija kutatiza kabisa.
Ni mambo ambayo nimezoea tu.
Ushakuwa mwenyeji mwanangu bwana.
Nimekuwa mwenyeji, kwa hivyo baridi haiwezi kunitatiza, haiwezi ikatatiza habari za sasa na upeo, kwa hivyo tuko sawa.
Kukutatiza. Kwa hivyo
Sema labda vitu vingine vikutatiza tu, lakini baridi kama nini vile.
Napenda sana uchokozi sana nyinyi watu eh. Anyway, karibu sana ndani ya News Extra this morning ndugu zangu, na nilikuwa naangalia, unajua shule zimefunguliwa juzi wiki iliyopita kwa masomo ya muhula wa pili, na muhula wa pili ndio muhula ambao unasemekana kwamba huaga ni ndefu sana Sakali eh? Bila shaka sio muhula wa pili eh?
Bila shaka.
Kwa sababu ukiangalia muhula wa tatu hata itakuwa ni fupi zaidi.
Bila shaka.
Lakini kikubwa ni kwamba wakati watoto wamerudi shuleni kwa masomo ya muhula wa pili, kuna ripoti ambayo imetoka na ripoti ambayo kidogo imezua wasiwasi mkubwa kutokana na masomo na uendelevu wa mtaala huu wa CBE. Ukiangalia wanasema kwamba new report shows why pioneer CBE learners are dropping out of school. Ni kwamba sasa hivi imebainika kwamba wanafunzi ambao walijiunga na junior secondary, idadi ile ambayo imejiunga na senior secondary imepungua na Wizara ya Elimu, japo Waziri Migos Ogamba amepinga hii ripoti, lakini Wizara ya Elimu inashindwa kueleza ni kivipi wale wanafunzi ambao walijiunga na junior secondary, ile idadi sio sawa na idadi ambayo imejiunga na senior secondary. Nikiwapa tu takwimu tu kidogo ni kwamba wanafunzi ambao walijisajili walisajiliwa katika grade 3 2019 walikuwa 1.28 million. Ukiangalia 1,282,150 hao ni wanafunzi ambao walisajiliwa katika grade 3. Alafu wale ambao walisajiliwa katika is it primary school education, that was in 2022, walikuwa ni 1,252,577. Alafu wale ambao sasa walijiunga na grade 9 walikuwa ni 1,130,459. Lakini wale ambao wamejiunga na senior secondary idadi hii imepungua na 151,691. Na wadau katika sekta ya elimu wanauliza hawa wanafunzi wameenda wapi?
Wajua kaka Okumu na kaka Kibon, I've had a serious problem na CBE tangu mwanzo, CBC, CBE, I mean call it whatever. Nimekuwa na tatizo sana na mfumo huu kutoka mwanzoni kwa sababu kile ambacho kilifaa kuwa mfumo ambao ushafanyiwa majaribio na ushaweza kutiwa muhuri kwamba upo sawa, umeweza kugeuzwa na kuwa kitu ambacho kinafanyiwa majaribio wakati elimu yenyewe inaendelea, kwamba kinafanyiwa majaribio katika utendaji, and I have a serious problem with that.
Naam.
Na mara si moja tumeweza kutaja hapa kwamba wakati CBC iliweza kuanzishwa nchini, of course kulikuwa na kujipiga kifua, na wakati ule hivi majuzi nimemsikia Daktari Matiang'i akizungumzia mwanzo ule wa CBC na jinsi mpango ulikuwa, lakini kadri ambavyo elimu hii ama mfumo huu umekuwa ukiendelea, ndipo inabainika kwamba hata wale washikadau muhimu ambao wapo katika mstari wa mbele katika utekelezaji hawana ufahamu kuhusiana na kesho inakuwa vipi, kwamba leo hii uko katika gredi ya sita kwa mfano, lakini hawana uhakika gredi ya saba itakuwa vipi.
Naam. Naam.
Nazungumzia walimu, nazungumzia vitabu ambavyo vinafaa kuweza kutumiwa, hata madawati, hata masomo yenyewe, madarasa yenyewe.
Hata madawati, madarasa yenyewe.
Wakumbuka wakati fulani ikiwa kwamba ni serikali ikisema kwamba ni masomo fulani, idadi fulani itakuwa inafanyika, kukatokea Wakenya wakapiga nduru, wazazi, washikadau mbalimbali, kukatokea tena correction, wakasema sasa baadhi ya vitabu vimeondolewa kwa sababu baadhi ya masomo yamewekwa pamoja, yamepunguzwa, mengine yamefutiliwa mbali na kadhalika. So I have a serious problem na jinsi mfumo huu umekuwa ukifanywa, kwamba unafanywa katika kufanyia majaribio kwa wanafunzi ambao wapo katika mfumo wenyewe, na mwisho wa siku inamaanisha kwamba darasa la kwanza la CBE ama CBC kidogo linakuwa disadvantage, kwamba linatumiwa kupima. Jaribu hapa, experiment, jaribu hapa, hati wachana na hii, kuja hapa, jaribu hii kidogo, hati wachana naenda nyumbani.
Experiment.
Kwa hivyo nadhani kwamba there is a serious problem na serikali ya Kenya Kwanza, na sio katika sekta ya elimu peke yake, hata tunapozungumzia masuala mengine kama SHA kwa mfano, unagundua kwamba there is a lot of experimenting
Afya, ndio.
Naam.
Yes.
na mambo ambayo ni muhimu mno katika maisha ya binadamu katika muktadha huu wa elimu.
Kibon?
Anasema kwamba mpito, unajua kuna ile complexities, kuna mapungufu mengi wakati ambapo unafanikisha mpito. Kwa hivyo kabla kuwe na mpito laini, ni kuhakikisha kwamba unaangazia changamoto ambazo huenda zikatokea ama changamoto zilizopo.
Naam.
Ili wakati ambapo unaanzisha mfumo fulani tayari umekwisha angazia changamoto ambazo zipo. Kwa kufanya hivyo basi utahakikisha kwamba kuna huo mpito laini. Najua mpito ndio unasumbua kidogo hata ukiangalia katika mfumo wa afya jinsi ambavyo Sakali amesema.
Naam.
Kuanzisha kitu ambacho ni kipya kidogo kuna mapungufu mengi sana, kuna changamoto ndizo.
Kuna changamoto zinakuja nazo. Naam.
Kwa hivyo inafaa uangazie kwa undani, tumia washikadau.
Naam.
Unajua the problem ambayo tuko nayo kama serikali ni ku lean on their own understanding, kwamba wao jinsi ambavyo wamefikiria ni hivyo, hawahusishi washikadau, na basi wakihusisha washikadau hawa basi wanaamua kufanya mambo yao tu. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinalainika ili kuwe na mambo ambayo ni sawa, hususan elimu. Huwezi ukacheza na elimu na huwezi ukacheza na afya.
Bila shaka.
Huwezi ukafanyia majaribio mambo ambayo yanaathiri ustawi wa taifa.
Yaani unachokisema Kibao ni kwamba hakuna hatari kama kuwa na mtu mpumbavu ambaye pia ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. Kwa hiyo
Alafu hiyo mpumbavu hiyo anafaa kutibu mgonjwa.
Tabu sasa.
Itakuwa ni tabu sana. Nadhani kwamba ndugu zangu nakubaliana na nyinyi 100% na kuna jambo ambalo kwamba kuna hoja ambayo Kibona ameibua na ni hoja mzito sana, kwa sababu mara nyingi tuko na utawala ambao kusikiza wataalam, experts. Aha, kikweli kweli. Ukiangalia katika hata katika idara nyingi sana tunakosa kusikiza wataalam. Na hata tumekuwa na baadhi ya wataalam ambao walikuwa ndani ya serikali, tumewahoji ndani ya bunge la maisha. Na wengine wanakuambia kwamba sisi kama wataalam tumefanya utafiti na watu ambao ni expert katika idara husika, na tukakuja tukaleta ripoti tukasema kwamba kama wataalam tunahisi kwamba ABCD inafaa kufanyika kwanza kabla tujafanya hili. Nikupe mfano mzuri. Wakati mwaka ukianza kwa muhula wa kwanza, wanafunzi ambao walikuwa wanajiunga na junior na senior secondary, unajua hakukuwa na textbook.
Ni ukweli?
Ndio.
Wajua hivyo?
Hakukuwa na
Na hakukuwa na textbook. Na shida ilikuwa ni nini? Wachapishaji wa vitabu walikuwa wanasema kwamba hawana shida kuchapisha vitabu.
Hawajali.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ni 10 billion ambayo ilikuwa inafaa kulipwa na serikali. Sasa chukua mfano mwaka uliopita wa 2025, wakati wale wanafunzi wamefunga shule, wamekwenda likizo ya mwezi Desemba ambayo ilikuwa inaanza pale katikati ya mwezi Novemba, na serikali ilikuwa inajua ikifika Januari wa hao wanafunzi wanafanya transition kutoka kwa junior secondary wanaenda kwa senior secondary. Sasa miezi miwili ya likizo wanafunzi wako nyumbani mpaka shule inafunguliwa, wanaingia muhula wa kwanza, wanaanza senior secondary, unaambiwa kwamba there are no textbook because 10 billion haijalipwa. Lakini hapa tunatoka from 8 billion na State House tunaenda 17 billion.
Ndio. Alafu 10 billion tunakosa.
Tena lakini 10 billion za kuchapisha vitabu kwa wanafunzi ambao wanajiunga na senior secondary school hazipo. Actually walikuwa wanafundishwa na vitabu vya mfumo wa 844 system na wapo kwenye mfumo wa CBE.
Priorities. Inamaanisha kwamba priorities zipo upside down.
You know?
Elimu, Ikulu, gani inakuja mwanzo? Tunahitaji elimu zaidi nadhani.
Bila shaka.
Bila shaka, bila shaka.
Nadhani kwamba kile ambacho tunazungumzia hapa ni kwamba tuna serikali ambayo haina touch, haina kuelewa wananchi wanataka nini, na katika sekta zote ni kitu gani ambacho tukianzia housing, tukija kwa SHA, tuje katika hizi sekta zote, nadhani kwamba Rais William Ruto anaendesha serikali ambayo haisikilizi ground. Iwapo naweza nikaborrow hiyo slogan upande ule wa pili, haisikilizi ground kujua kwa mfano washikadau katika sekta ya elimu wanasema nini, maoni yao ni gani. Na nikumbusha na sio Rais William Ruto tu, nadhani kwamba hatamu ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta zimekuwa na chembe chembe za kufanana katika kupuuza washikadau muhimu. Inanikumbusha wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati wa kwanza hii CBE, kuna walimu ambao waliweza kukamatwa wakijaribu kuhitilafiana mpaka na mafunzo.
Hata wakati ule ilikuwa inaitwa CBC.
Bila shaka ikiitwa CBC ile, kwa sababu wao walikuwa naibua masuala ambayo, na wakafika mahali wakahisi kwamba they are frustrated, they are not being listened to, na wakaamua to be a little bit violent, kudisrupt ile training na kadhalika. Lakini serikali ina habari zote muhimu iwapo inahitaji kuzipata zile habari. Na huku kusherekea takwimu za kipuzi.
Na nitakupatia mfano mzuri. Wakati wanafunzi hao walitoka gredi ya tatu kwenda gredi ya sita, serikali ilikuwa inajivuna kwelikweli kuhusiana na 96 97% transition. Ni kama SHA vile vile, usikia Rais William Ruto atasema sasa hivi tumefikisha 30 million Kenyans ambao wako registered ndani ya SHA.
Naam. Bila shaka, naam.
Lakini that is beside the point kwamba kando na kusema kwamba una transition ya 96%, lakini kuna masuala nyeti katika sekta ya elimu ambayo hayajatatuliwa, swala la ughali wa elimu, kwamba hawa wanafunzi wanapofika katika 844 kwa mfano, ulipokuwa ukifika shule ya sekondari inakuwa kwamba wazazi hawana uwezo wa kugharamia karo na mahitaji mengine pale shuleni. That challenge is still there, na ndio maana wengi wa wazazi leo hii wanakuambia kwamba CBE is too expensive, hawana uwezo wa kununua vile vitabu.
Naam.
Nakumbuka Kibon, tumekuwa na mjadala ule katika meza ya habari upande ule wa pili, ukisema kwamba sasa hivi wazazi wanafaa kununua textbooks, kisha wanafaa kununua vitabu vingine sijui vya kuandika ndani pia ambavyo ni kama textbook.
Alafu isitoshe pia unakuta kwamba jioni unakuta wazazi wako kwenye cyber, wana print picha pale. No, hiyo ni beside kununua textbook. And of course hatusemi kwamba, but by the end of the day kama mzazi, the best thing you can do to your kid ni kwamba mpe elimu bora.
Ukweli.
Isiwe ni kwamba ni bora ni elimu, wacha iwe elimu bora. Na kuleta elimu bora inakuja na gharama. Ila tu kile ambacho tunakisema ni kwamba kwa upande wa serikali wamejipanga vipi? Ukizungumza sasa hivi wale wanafunzi ambao wamejiunga na senior secondary ni wanafunzi ambao ukiangalia wanafanya a lot of things ambao ni practical, na tunajua kwamba practical is very expensive. Ukikumbuka back in the days tukienda pale kwa maabara pale wakati wa kufanya practical pale, ulikuwa unapata kwamba those things they are expensive mpaka mlikuwa mna share sawa sawa. Lakini ukiangalia sasa hivi CBE is even more practical than what we used to do back in the days. Are we ready? Je, equipment zipo? Vitu ambavyo kwamba vinahitajika vipo, ama itakuwa ni kwamba tunasoma theory then it cannot be put in practical?
Ndio. Miundo misingi pia muhimu sana. Kuna lile swala, unajua CBE jinsi ambavyo umezungumzia kuhusu wazazi kwenda kule cyber. Kumbuka pia unahitaji muda na mtoto kumwelekeze wewe mwenyewe. Muda sasa upo wapi? Umetoka kazini pengine late. Labda umefika nyumbani saa 5 usiku na mtoto tayari amekwisha lala. Unastahili kumwelekeza, kumfunza mambo kadhaa. Kwa hivyo it is becoming too expensive. Alafu kile ambacho pia nina tatizo nalo ni wakati ambapo Julius Migos Ogamba, waziri wa elimu, anasema kwamba takwimu hizi ni za kupuuzwa, ni za kupuuzilia mbali, badala ya ku own the mistake na kuhakikisha kwamba anarekebisha. You just own, unasema kwamba kuna tatizo, na kwa sababu kuna tatizo ni vizuri tuweze kuwashirikisha washikadau kuhakikisha kwamba kuna kile ambacho kinafanyika na to avoid haya mambo mengi hapa.
Nadhani kwamba tukimalizia, Kibon na Sakali, kwa sababu ya muda, na umezungumzia suala la mapuuza, na nadhani kwamba imekuwa ni jambo la kawaida hasa katika Wizara ya Elimu kupuuza. Nikupe mfano, niwape mfano tu. Wakati vyombo vya habari vilianza kuzungumzia kwamba kuna wanafunzi gushi, kuna wa shule gushi katika pesa za capitation, na serikali, tamko la serikali la kwanza lilikuwa ni kwamba ni madai. Walikuwa wanasema kwamba hizo ni taarifa ambazo kwamba hazina ukweli ndani yake. Remember kwamba ripoti ilitoka kwamba kuna wanafunzi ambao wana mahitaji lakini wanakosa kupata capitation, wakati capitation inatumwa katika shule ambayo haipo na wanafunzi ambao ni hewa. Lakini the first thing ni kwamba serikali ilikataa. Lakini juzi tu waziri mwenyewe si ameenda pale Alliance Girls, kwamba wamepata kwamba karo yenyewe imeongezwa zaidi mara mbili. Lakini wakati vyombo vya habari na taasisi ambazo zinafanya hizi uchunguzi zikitoa taarifa kwamba ni mapuuza. Sasa hivi unaambiwa kwamba kuna idadi ya wanafunzi ambao hawajatoka junior secondary kwenda senior secondary, but the first thing, kitu ambacho waziri anasema, anakana, anasema kwamba ni hayo, those are not the correct figures. Then give us the correct figures. Where are the correct figures?
Wajua Okumu, tukimaliza, mimi nadhani kwamba wakati mwingine, na hili tumelisema hapa katika Maisha Asubuhi, wakati mwingine unaponyamaza inatusaidia kutojua iwapo wewe ni mpumbavu ama una akili. Lakini unapozungumza wakati mwingine inasikitisha sana, and I have no apology for what I'm saying. Kwa sababu gani? Tumeweza kushuhudia, kwa sababu ripoti hii imetolewa na Kenya National Examination Council, ambayo ni taasisi ya serikali.
Council, Ndio.
Inanikumbusha juzi tumeweza kuona KNBS wakitoa ripoti kuhusu hali ya uchumi, Taasisi ya kiserikali.
Taasisi ya kiserikali.
Kisha Rais William Ruto na Ashakumsi Matusi vibarakala wake wanajitokeza na kuanza kutuambia kwamba this is fake, this is cooked. So
Taasisi ya serikali inatoa taarifa feki.
Alafu serikali yenyewe.